Labda hana kipaji. Anaposa kocha ana kazi ngumu. Kazi ngumu ipi umechagua wewe? Umechagua kazi ya kupigana vita. Usiogope risasi.
Lakini kwa nini sasa mzee Mwenda, wakati siku tatu nyuma tulikuwa tunamsifia tunasema huyu ndo kocha, na watu wakaenda mbali wakasema tuheshimu taaluma, tuwe tunawaachia makocha wafanye kazi zao. Ameshinda, alikuja aliimbwa kama shujaa. Kuna watu walikuwa wakichambua na kuambia bwana, man of the match kwenye mchezo ule ni kocha. Kwa nini sasa anasema Msumi?
Kazi ya mashabiki ni timu ishinde. Ndio maana narudia na kauli zangu waga narudia. Hakuna kiongozi alishaikufa akadondoka kwa pressure kwa sababu ya timu yake kufungwa. Au mwenyekiti au kiongozi aina yote. Ila mashabiki na wanachama ndio wenye uchungu. Shabiki anaacha kazi zake, hana posho yote. Kiongozi analipwa, kocha analipwa, kiongozi ana posho. Shabiki anakata tiketi anakwenda anashinda na njaa, timu yake imfurahishe, alafu timu inafanya upuzi. Mashabiki kukuchoka ni kitu kidogo.
Kwa ambavyo uliutazama mchezo jana na unavyosikia watu wanamzungumza kocha, kuna eneo lolote ambalo kocha anastahili kubeba lawama kwa kipigo cha jana?
Mimi ninavyojua kitaaluma, hubadilishi timu hata ikiwepo first 11 anayeanza. Siku akiumia ukimpa ukimpa namba 2 wake akaperform vizuri, yule namba 1 simuhitaji tena. Ile timu ameivuruga vipi? Iliyocheza kule imeivuruga kivipi? Na mwangalie Mwamnyeto yuko uwanjani. Unajua huu Simba na Uyanga ndo unaharibu mpira wa Tanzania.
Kivipi kwa jana?
Ndo ninavyofikiri mimi mwenyewe binafsi yangu. Sasa kwa nini alivuruga timu ile? Kwa nini hakuanzia kikosi kilichocheza Misri?
Kwani mzee Mwenda, wewe ukitazama mchezo wa jana, kuna eneo kwenye team selection ndio ilisababisha tukafungwa?
Ndiyo, kwa sababu kitu kimoja, alipokuja kufanya sabu kumtoa Mzamiru, unakumbuka na Ucho toka hata mechi ya Urusi walivyokuwa wanasumbuana.
Mechi ambayo ilichezwa Misri kule.
Mtu aliyecheza Misri. Unakumbuka swali nimetamka Urusi.
Na Urusi.
Misri na Urusi zinaendana.
Asi ndio jukwaa lenu la Urusi hilo.
Unakumbuka walivyokuwa wanasumbuana? Na jana akapigwa kadi ya njano.
Nakumbuka. Kadi ya njano.
Sasa kocha akahofu akamtoa. Alipomtoa jamaa akatembea na
Sasa mzee Mwenda, issue ilikuwa ni kwenye kikosi kilichoanza au kwenye sabu alizozifanya?
ni kwa nini kikosi kilichoanza Misri hakikucheza hapa, hakikuanza vile?
Mabadiliko ya wachezaji wawili.
Ndio kosa. Umeendaje kumsimamisha yule bwana mdogo kati?
Nani Nova?
Kwa nini?
Mbona akacheza vizuri?
Ndio kacheza vizuri lakini pressure ilikuwaje? Kwa nini hakucheza kama, kwa nini hakucheza timu kama ile? Alafu kwa nini hata huyu Samatta tuachane naye?
Tena kafanya.
Ndio. Hata kuna uslow, anatakiwa amgusie mwenzake aombe, anakaa na mpira ule. Ni nini?
Kwa nini sasa mzee Mwenda?
Ibra. Ibra,
Mimi mashabiki ndio mnanichanganya hapo. Kwa nini saizi haya
kwani
BM tuanza subiri BM, tuwe kama gali nani? Gali nani ule?
nani Mgalilaya?
Mgalilaya, hebu subiri kwanza BM. Sio kama Mgalilaya.
Msie mkawa kama Mgalilaya kweli. Mkakiwasha hapa.
Ngoja kwanza nimalizane na nani na Ibra Kasuga hapa.
Ndo nasema haya mnayoyazungumza imekuwa ghafla sana, wakati huyu kocha mlikuwa mnamuita genius. Ndio maana leo hii kuona mnamlalamikia kocha, ndio maana nauliza kocha jana alikosea wapi? Unasema kwenye kikosi kabadilisha wachezaji wawili, huyo Sop jana hakutoa mchango, Mohamed Hussein hajaupiga.
Sofu katoa mchango. Kaupiga.
Shida iko wapi?
Kuja kufanya sabu yake ya kipumbavu.
Kwa hiyo issue sio kikosi kilichoanza, issue ni sabu.
Mimi nilitaraji aanzishe kile kikosi kile kilichompa matokeo vile vile.
Bakari ana
Alafu aje afanye sabu.
Bakari Nondo Mwamnyeto ana adhabu, ndio maana hakucheza na alikuwa jukwani kabisa.
Saidi Hamisi walimlaumu mechi iliyopita
Saidi Hamisi mechi iliyopita alianza, alikuja alitoka, mpaka watu mkauliza huyu kijana katoka wapi?
akiwasha.
Yes, na mwalimu yote asingemwanzisha Saidi Hamisi.